Ati kio kiboyfriend kyako kinaitwa Brayo kilikufanyia nini? Hebu kwanza usiendelee, wacha kwanza ni add Dayo kwa hii call kwanza.
Alinipiga.
Huyu betrayer anafanya nini hapa?
Hebu acha maswali kwanza. Hebu tuambie ni nini kio kichali kyako kilikufanyia?
Alinipiga kofi tatu ati juu nilimpata akicheat kwa simu.
Imagine.
Lakini hata wewe si tulikataza usitusaliti ukaenda kukaa na yeye ukaza.
Tulikuwa tumemkataza but asikiangi. Sasa ona Kenya amefanyiwa.
Alikuwa nakupiga kwa nini sasa? Yeye ndio nani?
Hata kama tulikuwa tumejam juu yake, hatukusema achapwe.
Afai kukugonga.
Hebu kwanza, hebu mpigie kwa hii call, mpigie simu kwa hii call tumuongeleshe, tusikie nini hiyo anasema.
Anakataa na vitu zangu.
Anakataa nazo juni zake. Mpigie.
Sina hata credit.
And nilikwambia kama una credit si lazima uende kwa duka. Unaenda kwa paybill 731731, account number unaweka namba yako ya simu. Credit itaingia kwa simu yako.
Sawa.
Actually tuende tumkute sahi sahi, sijui mna waste time mbona.
Nice, tumkute saa hii.
Ako night shift leo usiku.
Hata ndio poa kama yuko ako night shift. Nice. Tunaenda tuvunje hizo madirisha zote. Si umesema mko na ile TV inch ya sijui inakuanga 70 what?
Sahi sahi.
55 inch.
Hiyo turushie mawe.
Mawe.
Curtain zote tuzikate na makasi, na nyumba tu mwage maji.
Makasi. Very nice.
Tunafungulia tap kila kitu na nje na pande ya nje na tuvunje mita kila kitu akuja alipishwe.
Vile inafaa.
Ametuzoea, tutamfundisha adabu hata ifanyia mtu mwingine hivyo. Actually hebu ni tujitayarishe.
Mi niko ready.
Na mtu avae mask na gloves ili in case tuonekane.
Sawa.
Wacha nitoke saa hii.
Mi hata niko nayo.
Aya, tupatane nje ya kwangu.
Tutoke sahi sahi pata. Saa nitakuwa hapa in the next 2
Sawa.
Sawa.
minutes.
Aya.
Miau miau.